SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Bwana vipi? Shwari. Kwema? Karibu bwana, tuko kijiweni hapa. Au sio? Naona mbavu nini?
Ah, hamna babu, unajua.
Umetisha babu. Yaani umefika tu hapa inabidi nikuogope.
Kawaida mzee. Ah.
Naitwa nani brother?
Kawaida. Baba, mimi naitwa Pascali.
Pascal.
Eh. Pascali mwana.
Pascal.
Eh, Pascali.
Ni Pasikali au Pascal?
Unajua sisi wabongo wengi tunatumia Pascal, lakini wenzetu wazungu wanaita Pasco.
Oh.
Eh, inakuwa umetisha sana. Eh.
Basi poa, kwema lakini.
Bana kwema bro, niambie.
Uko poa?
Ah, kama kawaida bro.
Eh bwana, unajua nini kuhusu siku ya mwisho?
Siku ya mwisho.
Eh?
Siku ya mwisho.
Siku ya mwisho yani. Kwa mfano ile kwa Kristo tunasema siku ya kwenda mbinguni kwa Baba. Wewe unajua nini kuhusu siku hiyo?
Da. Bana bro bana. Mimi najua tu bana siku ya mwisho ipo.
Ipo.
Eh, ipo. Na kila mmoja ajue kuna kwenda kuna nini yani. Eh.
Yaani kwa hiyo hakuna anayejua huko tutakutana na balaa gani.
Yaani hakuna anayejua kusema ukweli, japo sio wenyewe kiimani tunapeana imani kwamba huko kuna pepo, huko sio kuna moto, umeona bana. Lakini kutokana na imani zetu ndio tunapeana hivyo, lakini kwa kweli ni siri ya Mwenyezi Mungu.
Kiuhalisia ni siri ya Mungu.
Eh, ni siri ya Mwenyezi Mungu brother.
Kuna wale wanaosema huko kuna watoto wazuri pia kwa wale ambao watakuwa na mambo mazuri. Hiyo vipi imekaje?
Da, eh bwana, yani bro hiyo hapo hiyo. Da, eh bwana, yani hiyo brother kusema kweli yani mimi binafsi yani. Yani siwezi kukubali yani kuamini yani.
Huwezi kuamini. Kwa nini?
Eh.
Na wakati wao pengine wanasema imeelezwa katika vitabu, wanasema kuna watoto wazuri kule kwa wale waliofanya mambo mazuri, na Wakristo wanasema tunaenda kwa Baba wa milele.
Unajua brother ipoje? Yaani kwa mfano mimi hapa kama mimi. Kwanza mimi nilikuwa sipo hapa duniani. Na sielewi nilikuwa wapi. Japo nimeingia tumboni mwa mamangu nimekaa mle miezi 9 nikaja nikazaliwa. Lakini binafsi yani brother kujua kama nilikuwa wapi. Kwa hiyo mimi na imani kabisa yani kifo nacho ni vile vile kama ambavyo sikuwepo yani. Kwa hiyo sijajua huko kweli kuna sehemu ya kuishi au kuna mazingira gani, ila tu kiimani tunapea tunaelezana hivyo ili tusifanyane ubaya.
Kuna nini?
Sio unajua?
Au sio?
Eh.
Ili tusifanyane bwana, ndio maana tunaelezana hivyo.
Hivyo. Eh, tunaelezana kwamba kuna pepo, kuna nini, umeona bwana. Ili mradi tusifanyane ubaya, tuishi kwa amani yani.
Au sio?
Umeona? Ila Mungu yupo.
Mungu yupo.
Mungu yupo kwa yani kwa mimi na imani kabisa Mungu yupo kwa 100%.
Na je, siku ya mwisho iko?
Siku ya mwisho yani siku ya mwisho ipo.
Au ni mieyusho tu ambayo waga tunaambiwa siku ya mwisho ipo?
Yaani siku ya mwisho bwana bro ipo.
Ipo.
Siku ya mwisho ipo, na siku ya mwisho ni ile ambayo wewe binafsi, sio kama siku ya mwisho itatokea tu eti binadamu wote tukaangamia kwa mara moja. Hapana. Yaani siku ya mwisho ni ya kwangu mimi mwenyewe na wewe peke yako binafsi.
Haitokei binadamu kuangamia kwa siku moja.
Ah.
Yaani dunia ikaa tena hakuna dunia, haitotokea.
Hiyo bwana sidhani yani, hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa kusema kweli kwa imani yangu mimi sidhani. Kwa sababu
Ngoja, tumsikilize bro hapa. Bro, unasemaje?
Kwamba
Hakuna siku ya mwisho ambayo wote sisi tutakuwa hatupo duniani?
siku ya mwisho ipo na inawezekana, kwa sababu Mungu alifanya hivyo kwa vizazi vingi, so kwa kwetu sisi sio kwamba kigumu. Kwa maana leo kikitafuta kizazi cha Nuhu hakipo, ina maana Mungu anaweza kaleta gharika kwa siku moja na watu wote.
Hatupo.
Hilo lako ni rahisi jepesi.
Huyu jamaa anasema ipo bwana, hiyo itakuja kutokea. Wewe unasemaje baba?
yani brother unajua nini? Kiimani yeye amejua kwamba hiyo siku ipo.
Ipo.
Unajua imani za mioyo imetofautiana. Umeona? Kwa sababu kuna mwingine anajua kabisa ili hapa baya. Umeona bwana? Anajua kabisa ili baya lakini anafanya. Na kuna mwingine anajua ili baya na hafanyi kweli, anajua hiki kitu kibaya. Kwa hiyo kikubwa ni imani yani.
Wewe ambacho unakiamini zaidi ni kipi?
Mimi nachokiamini zaidi ni kwamba siku ya mwisho ipo, na siku ya mwisho hiyo sio kama tutaangamia watu wote. Kila mmoja ataenda kwa nafsi yake. Hiyo ndio siku yako ya mwisho wewe, kwa sababu hata ulipozaliwa ulizaliwa mwenyewe, umeona bwana, na ukaja duniani. Kwa hiyo na hiyo siku pia ipo ya kwako mwenyewe binafsi ambayo utakuwa hapa duniani, kwa sababu unakufa nzio unaacha, wanaendelea kuishi. Kwa hiyo utajuaje sasa kama
Tunaambiwa tutafufuliwa huko, tutakutana wote.
ndio kama nilivyosema mwanzo kiimani na imani kwamba hivyo yani. Umeona?
Haya bwana brother, unasema unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Pascal bwana.
Pascal, au sio?
Eh.
Bwana da, jua linawaka sana. Kwa niaba ya SHALBA TV, wewe na Hapa kwa kuwa mmetupatia elimu ya kupitia kipindi hiki cha elimu ya mtaani, mmetupatia mawili matatu, basi mimi niwaombe kama hatutawakosea radhi, mpate kinywaji chochote cha 1000 hata maji ili kupoza koo. Mtazamaji wa Shalba TV, tuko na kipindi cha elimu mtaani. Tutakutana tena wakati ujao ili tukujuze mambo tofauti tofauti. Leo hii tuko tuna swali ambalo linaenda kwa unajua nini kuhusiana na siku ya mwisho. Tukutane wakati ujao, usisahau kusubscribe. Asante sana. Mtazamaji wa Shalba TV, bado angali tu mtaani na tuko na kipindi cha elimu mtaani, na hapa niko na naweza nikasema ni mzee wangu kimakamu kiasi fulani.
Sawa kabisa.
Anaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Abdul Ngoda.
Abduli Ngoda.
Ngoda.
Kwa mara gani?
Kwema kabisa.
Naona da jua linawaka bwana.
Jua linawaka, jua mvua, jua mvua. Jua mvua.
Kwa sasa hivi mambo yanapozwa pozwa, mvua kidogo, jua linapiga.
Maana ni kweli kabisa, maanake joto lilikuwa liko kali sana. Sasa kidogo tumepata neema ya mvua hii, na cha kushukuru katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kidogo mvua haina madhara makubwa sana. Kwa hiyo inakuwa wastani tu, pamoja na kwamba watu wanapata shikuwa na kasi ya maji, tena watu wanapata maji, basi inakuwa burudani tu.
Mtazamaji wa Shalba TV, kupitia kipindi cha elimu mtaani leo hii tuko tuna swali moja tunataka tujifunze kutoka kwa wanajamii. Tunajua dini zetu zinatuambia kunako siku ya mwisho, ama wengine wanasema siku ya malipo, wengine wanatumia lugha zaidi kwamba tunaenda kwa Baba mbinguni, wengine wanasema tunaenda akhera.
Kweli kabisa.
Mzee wangu hapo, unajua nini kuhusiana na siku ya mwisho?
Siku ya mwisho ipo. Kama binadamu tunaelewa kabisa siku ya mwisho ipo. Na kikubwa katika siku ya mwisho hiyo kinachotakiwa kikubwa ni maandalizi. Ni maandalizi kule unakokwenda kwamba je, katika umri ambao umeishi hapa duniani kule unatarajia kulipwa kitu gani kule?
Oh, unatuambia siku ya mwisho ipo. Tumekutana na maoni tofauti tofauti huko. Kuna wengine wanasema haipo. Yaani wewe ukishaondoka umeondoka, safari imeisha. Wewe unatuambia ipo. Na umetuambia mpaka tuwe tuna maandalizi zaidi. Kivipi zaidi?
Maandalizi yanatakiwa hapa duniani, uwe na maandalizi kwa ajili ya ile safari ya mwisho. Kwa sababu tunavyoambiwa kidini kwamba kutakuwa na malipo kwa mazuri uliyofanya hapa, kwa mabaya uliyofanya hapa, kule utakutana nayo.
Sawa sawa.
Kikubwa ni hicho kwamba kule unakokwenda utakutana nayo.
Kwa huko hasa zaidi tukisema siku ya malipo, shughuli kubwa zaidi huko itakuwa inafanyika nini?
Kikubwa kule tunavyoambiwa kidini kwamba yani maandalizi makubwa uyaweke hapa. Unaona? Kwa hiyo unapofika kule kama ulifanya mema sana basi kule itakuwa burudani tu kule. Lakini kama ulifanya maovu mengi hapo ulimwenguni, basi kule wanasema kuna moto kule.
Oh, kwa anayejua hivyo basi ni jukumu lake sasa kuangalia anaiendeaje hiyo siku.
Kwa mtu mwelewa sasa kwamba jinsi anavyoishi hapo ulimwenguni ana matarajio gani ya hiyo safari ya mwisho. Ukiwa na maandalizi mazuri hapa, basi na mwisho pia huko unakokwenda utakuwa kuzuri. Lakini ikiwa tofauti na hivyo, basi itakuwa ni mashaka mashaka tu.
Mashaka mashaka na mashaka mashaka hayo yatapelekea pengine uwe hauko tayari kuikabili siku hiyo, au sio?
Siku ile ipo kwamba ile huwezi kuiepuka. Haipukiki ile.
Asina maana hata ukiwa mimi bwana siamini katika hilo, maana yake wewe hauwezi kukutana na hiyo siku. Kwa yule ambaye anasema mimi siamini katika hiyo.
Bwana, ndio hiyo tusubiri mwisho.
Tuone.
Tusubiri mwisho wetu tuone, kwa sababu mwingine inakuwa ni mgumu kuelewa hapa. Lakini maadamu sisi tunafuata dini, basi yule ambaye anakaidi basi tusubirie tu mwisho wake.
Labda kuna mafundisho pia anatuambia kwamba kutakuwa kuna mambo mazuri huko siku ya mwisho, ambao ni siku pengine ya malipo, siku ya kiyama, siku ya kwenda kwa Baba mbinguni huko. Kuna wengine wanatuambia huko kuna mambo mazuri mazuri huko, pengine watoto wazuri, sijui nini, sijui kuna mito ya maziwa. Ni ya kweli hayo?
Haya bwana, kutokana na vitabu vya dini Haya ni ya kweli. Yaani haya mazuri unaona hapa duniani yote basi kule yanakuwa maradufu. Yaani kama hapo ulikuwa unaona nani, sasa kule ndo kunakuwa yani mazuri ndo yanakuwa yako kule maradufu sasa. Tofauti na haya hapa. Haya hapa yapo mazuri lakini haizi kufanana na yale ya kule. Yale ya kule yamezidi.
Kwa waliopo duniani yote kule yapo.
Kule yapo na yamezidi.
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 Mazuri zaidi kuliko haya.
Mazuri zaidi kuliko haya ambayo tunayo hapa.
Wito wako kwa wanajamii sasa?
Wanajamii kikubwa ni kwamba washike imani zao za dini zinavyowaambia kwamba ukifanya mema hapa basi mazuri yako utaenda kulipwa kule. Unaona? Lakini sasa wale kuna wengine wana vichwa vigumu. Sasa kwa wale ambao wana vichwa vigumu kidogo, wale ni vigumu kueleza chochote, kuelewa, inakuwa gumu kuelewa. Kwa hiyo mtu kama huyo unamwacha tu kwamba siku na siku basi atakwenda kukutana nayo mwenyewe huko huko mbele ya haki.
Mbele ya haki atajua hiyo siku ipo au haipo.
Atajua hiyo kwamba hiyo siku ipo au hamna.
Basi nikushukuru sana kwa kutufunza mawili matatu.
bwana, nashukuru sana bwana Basi nashukuru sana bwana. Na wewe kazi njema.
Shukrani sana.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.